Ofisi yetu inasimamia sheria mbili: sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 pamoja na sheria ya alama za bidhaa ya mwaka 1963. Majukumu makubwa ya Tume ya Ushindani FCC ni kulinda na kusimamia ushindani wa biashara katika uchumi wa soko, kumlinda mlaji au mtumiaji, pamoja na udhibiti wa bidhaa bandia. Napenda kutoa wito kwa wananchi na wadau mbalimbali katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini, hasa Mbeya ambao tunafanya maonyesho yetu hapa katika viwanja vya Mbeya City Market Square, eneo la Windini, kuja kwenye maonyesho haya yenye kauli mbiu inasema kuchochea uwekezaji na biashara wa uchumi endelevu. Lengo la kuhudhuria maonyesho haya kwa ofisi ya Tume ya Ushindani ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara inayohusu ushindani, kulinda mlaji pamoja na udhibiti wa bidhaa bandia. Vile vile tunatambua kwamba hapa kuna wajasiriamali, hivyo tunawajengea uwezo namna ya kuboresha bidhaa zao waweze kuingia kwenye soko la ushindani. Vile vile tutapokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa walaji na wafanyabiashara pamoja na wadau mbalimbali ambao wanaweza kuyaleta hapa kwenye banda letu ili tuweze kuyashughulikia. Vile vile tutaendelea kupokea maoni hasa katika kuboresha ofisi yetu na namna jinsi gani ya kutatua hayo malalamiko ambayo yamejitokeza. Ni vyema nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi waje kwenye banda letu, watapata kujua faida ya ushindani kwenye uchumi wa soko na sheria ya ushindani ni mambo gani ambayo inakataza ili uweze kuendana na sheria hiyo. Pili, utaweza kutambua bidhaa bandia na sheria hiyo ambayo inayokataza biashara ya bidhaa bandia inayoitwa sheria ya alama ya bidhaa ya mwaka 1963. Ukifika banda letu utaweza kuona bidhaa, tumeleta bidhaa mbalimbali za ambazo ni bandia. Utofauti wa TBS na FCC, Tume ya Ushindani, kwanza hizi ni sheria mbili, hizi ni taasisi mbili tofauti. FCC inahusika na masuala ya kulinda bidhaa, nembo, alama ya bidhaa. Ili mtu aweze kulindwa, mfanyabiashara aweze kulindwa, anatakiwa ile alama yake aisajili BRELA, alafu sisi tuweze kuilinda. TBS wenyewe wanahusika na masuala ya ubora wa bidhaa. Kwa hiyo ni taasisi mbili tofauti. Kwa hiyo unaweza kujionea kwa macho, na hata kama ukifika sokoni, wewe kama mnunuzi wa bidhaa hiyo unaweza kujua kwamba hii ni bidhaa bandia au isiyo bidhaa bandia baada ya kuelimishwa vya sheria. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wafike kwenye banda letu. Sisi tuko tayari kuwahudumia hapa bandani, na tunatumia muda mrefu sana, na nashukuru watu wameanza kujitokeza kwa wingi, na ninaamini elimu hii ambayo watakuwa wameipata wanaweza wakaitumia kwa watu wengine.
Kitu ambacho nimejifunza kuhusiana na elimu ya hapa kuhusiana na vitu bandia na vitu original. Tofauti kati ya vitu original na bandia nimegundua kwa kupitia pia hata upande wa package. Kama tunavyoona hii package hapa, package yake haina quality kwa maana ya ubora, tofauti na hii huku. Hata ukitazama hapa inaonekana vizuri, pia iko na quality. Pia kwa upande wa products kama bidhaa hizi za mafuta hapa, Kitu ambacho nimegundua pia hata kwa kunusa, tukiongelea hii hapa ina harufu, hii huku imepoa zaidi. Kwa hiyo vitu nilivyojifunza ni hivyo pia.
Una wito gani kwa wananchi?
Nafikiri kitu ambacho nakiona pindi tunapokuwa tunaenda madukani kwenda kununua bidhaa, lazima tufuatilie kwa maana ya kuangalia ubora wa bidhaa, tujithibitishie kwa kuangalia vitu ambavyo tumeelekezwa hapa, kwa maana kama ya mafuta tunaweza kuona hata kwa kunusa tukaweza kutofautisha.
Kuweza kutembelea katika maonyesho haya ambayo tumekuja kufundishwa vitu ambazo tumekuja kuona bidhaa ambazo tunakuwa tunatumia watu bila kujua, ambazo nyingine zinakuwa feki, lakini hapa tumeweza kupata elimu ambayo imeweza kunisaidia hata mimi. Hata kuna vitu ambavyo nilikuwa navitumia nilikuwa sielewi kama ni feki, lakini hapa nimeona, nimeweza kuviona. Kwa mfano kama pia hata hii kiwi hizi nilizozishika hapa, kuna kiwi hapa, hii hapa ni original, lakini hii hapa ni feki. Kuna vitu ambavyo wametuonesha kwa huko, naona mtaweza kuviona, lakini hapa ukiishika hii hapa, hii kiwi ambayo feki, kuna kitobo kabisa kipo hapa, lakini hii hapa ukiishika, yani ipo soft. Na mafuta pia tumeona kuna mafuta ambayo watu ambao wengi tumekuwa tukitumia kama wadada, wakaka na hata watoto. Tumeona kuna mafuta ambayo ni feki na mengine ambayo sio feki, kwa kuangalia harufu, lakini pia package ambavyo wameifunga. Vitu ambavyo viko feki wanatengeneza vikiwa havina quality nzuri kama vitu original. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini sana huko majumbani mkiwa mnapita. Kama mtu huelewi kitu, ni bora uweze kuuliza kwa mtu ili aweze kukusaidia kuliko kujichukulia tu kitu ambacho kumbe kinakuwa kina madhara baadaye. Kwa upande wangu, kwa elimu niliyoipata, ninaamini kwamba nitaweza kuzitambua kwa viashiria ambavyo nimeweza kuoneshwa. Kuna alama, tumeona kuna alama, lakini pia ubora hata wa kitu unaona kabisa hiki ni tofauti. Hata kuna kama mfano hizi sabuni umeona kabisa ni ukiangalia hata package jinsi gani walivyotengeneza ni tofauti, yani ni vitu viwili tofauti. Hii ni feki, umeona jinsi walivyoifunga, lakini naamini kabisa hata majumbani kitu ambacho tunaweza kukitambua ni kwa kuangalia gharama. Unajua kitu ambacho kinakuwa wamekitengeneza kwa low quality watakuwa wanashusha pia na bei ili watu wakimbilie kununua kule hivyo vitu kama hivyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.